Natumai kwamba siku yako imekuwa njema. Hapa NTV tumekuandalia mengi katika meza yetu ya NTV Jioni, na hizi ndizo baadhi ya habari ambazo tumeziangazia.
But today, 130 persons tested positive.
Wizara ya Afya yasema kupungua kwa maambukizi ya korona nchini kwa muda sasa ni ishara kuwa mikakati ya kudhibiti COVID-19 nchini imefanikiwa.
You found out that the ministry directed, the PS, you've actually mentioned the PS, directed KEMSA to purchase from certain suppliers. It's a very serious finding which we want to proceed with.
Seneti yakabidhiwa ripoti ya uchunguzi wa ufisadi KEMSA inayoorodhesha majina ya watu na kampuni zinazohusishwa na ufujaji wa fedha za COVID-19.
I want to state categorically that I cannot and I will never apologize to the very people who wanted to kill me.
Kinoti ataka Malala ashtakiwe akidai alidanganya kuna njama ya kumuua na kuichafulia jina idara ya DCI. Na ushauri wa Maraga kuwa bunge livunjwe wazidi kuibua hisia mseto, huku wabunge wakitarajiwa kukutana na mwanasheria mkuu kesho kushauriana.
Mbashara kutoka jumba la Nation. Hii ni NTV Jioni na Daniel Mule.
Naam, karibu tena mtazamaji kwa taarifa hizo na nyingine kwa kina katika lugha ya ishara hii leo tunaye David Agondoa. Katibu wa Wizara ya Afya Susan Mochache, afisa mkuu mtendaji wa KEMSA Jonah Manjari, mkurugenzi wa mauzo Eliud Muriithi na vilevile wasimamizi wa kampuni ya Megascope Healthcare wamehusishwa kwenye ripoti maalum ya mamlaka ya kutathmini uagizaji wa bidhaa na huduma serikalini PPRA katika kashfa ya shilingi bilioni 7.8 katika uagizaji wa vifaa vya matibabu KEMSA. Mwanahabari wetu Seth Olale vilevile anatueleza kuwa matokeo ya uchunguzi kutoka tume ya EACC kuhusiana na kashfa hiyo.
Ripoti maalum ya mamlaka ya kutathmini uagizaji wa bidhaa na huduma serikalini PPRA imebainisha kwamba shughuli nzima ya uagizaji vifaa kinga dhidi ya COVID-19 KEMSA haikufuata sheria. Waliohusika katika kashfa hiyo, kulingana na ripoti hiyo, ni Wizara ya Afya, afisa mkuu mtendaji KEMSA na kampuni zilizosambaza vifaa hivyo. Aidha, kati ya zabuni 141 zilizotolewa na KEMSA kuagiza vifaa vya matibabu, ni zabuni 116 pekee ambazo ziliwasilishwa na mamlaka ya PPRA. Kulingana na ripoti ya PPRA, katibu katika Wizara ya Afya Susan Mochache aliipa KEMSA orodha kamili ya vifaa vyote vya kuagiza, bei zao pamoja na kampuni ambazo zilifaa kusambaza bidhaa hizo. Aidha, afisa mkuu mtendaji KEMSA Jonah Manjari amekosolewa kwa kupeana idhini kimakosa kwa kampuni kadhaa kusambaza vifaa vya matibabu. Aidha, ripoti hiyo imebaini kwamba bei za bidhaa zilizotumiwa katika uagizaji wa bidhaa za matibabu zilikuwa za juu mno ikilinganishwa na bei za soko. Mkurugenzi wa mauzo KEMSA Eliud Muriithi amekosolewa kwa kumtaka afisa mkuu mtendaji KEMSA kuagiza barakoa 100,000 aina ya N95, ilhali katibu kwenye Wizara ya Afya alikuwa ameitisha jumla barakoa 10,000 pekee.
When you come out to this committee and you tell us that you found out that the ministry directed, the PS, you've actually mentioned the PS, directed KEMSA to purchase from certain suppliers, it's a very serious finding which we want to proceed with, so that we know who is actually telling the truth or not and who is not telling the truth.
Aidha, kampuni ya Megascope Healthcare imetajwa kuwa ilinufaika na jumla ya zabuni tatu. Mbali na hayo, kuna kampuni ambazo tayari zimelipwa licha ya kukosa kufikisha bidhaa katika hifadhi ya KEMSA Embakasi. Aidha, baadhi ya kampuni zilizochaguliwa na KEMSA kusambaza vifaa vya matibabu zilisajiliwa wakati wa janga la korona nchini. Vile vile, hakuna stakabadhi zinazoonyesha kwamba kampuni hizo zililipa kodi KRA. Tume ya EACC tayari imewasilisha kwa mkuu wa mashtaka nchini majina ya washukiwa. Hii ni baada ya jumla ya watu 52 kuhojiwa katika makao makuu ya EACC jijini Nairobi. Seth Olale, NTV, Nairobi.
Na mtazamaji, na dakika chache zilizopita tu ndipo kikao cha kamati ya Seneti ambayo inahusiana na masuala ya afya kimekamilika, ambapo viongozi wa mamlaka hiyo ya KEMSA walikuwa wamefika pale kuendelea kujibu tuhuma kuhusiana na sakata hiyo ya KEMSA, na tutakuwa tukikupasha mengi kutokana na kikao hicho katika taarifa zetu za hapo baadaye. Tukisonga mbele ni kuwa bunge la kaunti ya Migori hii leo liligeuzwa kuwa uwanja wa masumbwi pale madiwani walipotofautiana kuhusu hatua ya mahakama ya kumrejesha kazini aliyekuwa naibu spika wa bunge hilo George Omamba. Ghasia zilizuka pale mirengo pinzani ya madiwani ilipolaumiana kwa hatua ya hapo mwanzo ya kumwondoa Omamba, huku mgawanyiko uliopo kati ya wanaomuunga mkono gavana Obado na wale ambao wanataka aondolewe ukijiweka wazi katika patashika ya leo. Leila Mohamed ana taarifa kamili.
Madiwani wa kike katika bunge la kaunti ya Migori waliamua kujiondoa bungeni baada ya kuona hali ya hatari imetangazwa. Mjadala uliokuwa ukiendelea ulikatizwa ghafla, huku waheshimiwa wakikosa heshima na kushikana mashati. Kwa muda hali ilikuwa si hali kabisa bungeni, wahudumu wa bunge hilo la kaunti wakijaribu kudhibiti hali bila mafanikio. Na maji yalipozidi unga ndani ya bunge, baadhi ya madiwani waliamua kurushiana maneno nje ya bunge hilo ambalo kwa wiki kadhaa sasa limekuwa chini ya ulinzi mkali wa maafisa wa usalama. Waheshimiwa walipozidi kukoseana heshima, wananchi walitazama tu nje ya lango kuu la bunge hilo ambalo lilikuwa limefungwa. Diwani mmoja wa kike aliyejeruhiwa katika purukushani hiyo anatibiwa katika hospitali kuu ya Migori. Sababu kuu ya uhasama wa hivi punde ni amri ya mahakama ya kumrejesha kazini George Omamba aliyekuwa naibu wa spika ambaye alibanduliwa kupitia hoja ya kutokuwa na imani naye mwaka uliopita. Omamba aliondolewa mamlakani Mei mwaka jana pamoja na karani wa bunge hilo Tom Opere. Nafasi zao zilijazwa na mwakilishi wa wadi ya Bukira Mashariki Matthews Chacha aliyeapishwa kama naibu spika, huku Emmanuel Abala akikabidhiwa wadhifa wa karani wa bunge. Kikao cha asubuhi kilikuwa kinaendelea vyema, ila mambo yalibadilika pale baadhi ya madiwani walipoingia ndani na kutatiza shughuli. Walioshuhudia wanasema madiwani hao watano walikuwa wakisubiri muda ufaao katika ofisi moja iliyoko karibu na bunge na kuingia pale naibu spika wa sasa alipokuwa akiendesha shughuli. Hali ya taharuki imeshuhudiwa bungeni tangu Jumanne wiki hii kati ya madiwani ambao wanamuunga mkono gavana Okoth Obado na wenzao wanaounga mkono hatua ya chama cha ODM kutaka kumbandua Obado, huku baadhi ya wajumbe hao wakijaribu kutafuta suluhu kupitia kikao cha faragha kisichokuwa rasmi almaarufu Kamukunji, ila juhudi zao za kupunguza joto zikigonga mwamba. Leila Mohamed, NTV.
Na mtazamaji, tukiacha hayo ya kuvunjiana heshima kwa waheshimiwa wa Migori, tutaangazia masuala ya afya ambapo waziri wa afya Mutahi Kagwe amesema kuwa idadi ya maambukizi ya korona imepungua kwa muda sasa, na ni jambo ambalo linaashiria kwamba mikakati ya taifa kudhibiti korona inafanikiwa. Wakati huo huo, visa vipya 130 vya COVID-19 vimeripotiwa humo nchini ikiwa ni baada ya sampuli 3874 kupimwa ndani ya saa 24 zilizopita. Kaltun Jama na taarifa kamili.
Maambukizi ya virusi vya korona yaendelea kupungua humu nchini ikilinganishwa na miezi ya nyuma.
Present.
Akizungumza katika hospitali ya utafiti ya chuo kikuu cha Kenyatta, waziri wa afya Mutahi Kagwe amesema vita dhidi ya COVID-19 vitafanikiwa iwapo wananchi wataacha mapuuza na kuzingatia mikakati iliyowekwa na serikali kudhibiti korona.
The World Health Organization proposes that when you can run a below 5% positivity rate for over 14 days, heading for 21 days, then as a nation, you have begun to flatten the curve. However, let me caution that even as we do so, events elsewhere across the globe indicate a new wave of COVID-19 cases.
Kagwe ambaye alikuwa ameandamana na magavana kadhaa alizungumzia maradhi ya saratani ambayo alitaja kama moja ya magonjwa ambayo husababisha vifo vingi zaidi kila siku.
It concerns this government deeply that on an annual basis, we register an approximate 50,000 new cases of cancers annually. And sadly, as I've said before, we end up losing 70% of those afflicted.
Coming here today and seeing a state-of-art facility that actually will enable our people not to travel. There will be no reason for any Kenyan to travel out because of the facility that is being developed and that is already developed.
Katika kile kinachoonekana ni kuzidi kuchanganyikiwa kwa serikali kuhusu kadhia ya ufunguzi wa shule, Waziri Kagwe amedokeza kuwa huenda wanafunzi wa madarasa ya chini wakaanza kurudi shuleni kabla ya wenzao wa madarasa ya juu.
The schools are not opening for term work. They are opening, especially the younger kids, so that they can also get used to being in school. They have been out of school for a long time. And in a way, it's also for us to see what we need to do as we move into next year, so that if there are challenges that we are going to face, let's face them now. If we are going to have any measures that we need to take, we can put them in place.
Huku haya yakijiri, visa vipya 130 vya COVID-19 vimeripotiwa nchini na kufikisha jumla ya maambukizi kuwa 37,348 baada ya sampuli 523,998 kupimwa tangu mwezi Machi mwaka huu. Watu watano zaidi wameaga dunia na kufikisha idadi ya walioangamizwa na ugonjwa huo nchini kufika 664. Watu wengine 106 wamepona na kufikisha idadi ya waliopona ugonjwa huo nchini kuwa 24,253. Kaltun Jama, NTV.
Na mtazamaji, kwingineko ni kuwa mkurugenzi wa idara ya upelelezi wa jinai nchini George Kinoti akiwa mbele ya seneti ametaka kukamatwa kwa seneta wa Kakamega Cleophas Malala kwa kile anachodai ni kutoa habari za uongo kuhusu maisha yake kuwa hatarini. Seneta Malala hata hivyo amemkashifu Kinoti huku akitaka IPOA kufanya uchunguzi zaidi. Na Yoma Sampao ana taarifa hiyo.
Want to do our job professionally.
Mkurugenzi wa idara ya upelelezi wa jinai George Kinoti na inspekta mkuu wa polisi kwa mara nyingine tena walihudhuria kikao cha seneti ambapo walihojiwa kuhusiana na madai ya seneta wa Kakamega kwamba kundi la mapolisi kwa jina la Bravo Zulu Yankee lilikuwa likimwandama na kutaka kumwangamiza.
As far as that investigation is concerned, I'm ready to answer, sir.
Katika kauli ambayo Seneta Malala aliandikisha kwa idara ya upelelezi, Malala alidai kwamba kundi hilo lilikuwa limefanya mikutano katika hoteli ya Lamada mjini Nairobi na hoteli ya Eaton iliyoko Thika. Kinoti alipuuzilia mbali madai hayo ya Seneta Malala akisema kwamba nia yake haswa ilikuwa ni kupata huruma kutoka kwa Wakenya. Sasa ametaka Malala kushtakiwa huku akisema kwamba madai yake yamewadhalilisha polisi mbele ya umma.
These are very serious allegations impacting on the character, assassination of the members of the Special Service Unit, which has exposed them to ridicule and contempt in the eyes of the members of the public, whom they diligently serve with dedication and self-sacrifice. Based on the evidence on record, we find that allegations by Honorable Senator Cleophas Wongu Malala are untrue, malicious, false, and ill-intended, and therefore urge this Honorable Committee, sir, to order the author of this allegation be charged with the offense of giving false information contrary to Section 129, subsection B of the Penal Code.
Kinoti aidha amesema kwamba ushahidi uliotolewa na Malala haukuwa kweli na ameitaka kamati hiyo kumshurutisha Malala kuomba msamaha.
We hereby now humbly request this Honorable Senate Committee to order the author of the said allegation to apologize to the Special Service Unit in the exact manner they exposed the unit through the social media and electronic and print media.
Malala amepuuzilia madai ya Kinoti na kumkashifu kwa kutofanya uchunguzi kwa kina.
I cannot and I will never apologize to the very people who wanted to kill me. I'm certain that those are police officers. So we are demanding that the DCI should give us the IPPD statement, which entails the names of those officers and their pay slips. Mr. Chair, I carry a heavy heart with me.
Seneta Malala aidha amesisitiza kwamba maisha yake yamo hatarini na ameitaka mamlaka ya IPOA kuanzisha uchunguzi wa kipekee kwa malalamishi yake.
I would like to ask the Inspector General or to implore upon an independent investigatory organ to take charge with this matter. The DCI are the accused. You cannot be the accused and the investigator at the same time.
Nayoma Sampao, NTV.
Na ushauri wa Jaji Mkuu David Maraga kwa rais umeendelea kuibua mseto wa hisia, huku wabunge wakitarajia kukutana na mwanasheria mkuu kesho ili kuweka vichwa pamoja na kuchukua uamuzi wa mwisho wa kisheria. Baraza la magavana pamoja na makundi kadhaa ya wanawake yamejitokeza na kuweka wazi misimamo yao kuhusu kadhia hiyo.
Tume ya Huduma za Bunge inakutana na mwanasheria mkuu Paul Kihara hapo kesho ili kupata ushauri zaidi wa kisheria kabla ya kuelekea mahakamani siku ya Ijumaa kupinga ushauri wa Jaji Mkuu David Maraga kwa Rais Uhuru Kenyatta, ambapo amemtaka kuvunja bunge baada ya mhimili huo wa dola kushindwa kupitisha sheria ya usawa wa jinsia. Ushauri huo umeendelea kuibua mseto wa hisia huku baraza la magavana likisema kwenye taarifa kwamba hatua ya Maraga inaiweka Kenya njia panda. Viongozi wanawake chini ya vuguvugu la United Green Movement kwa upande wao wamempa Rais Uhuru Kenyatta ilani ya siku 21 kulivunja bunge kama alivyoshauriwa na Jaji Mkuu David Maraga kutokana na kushindwa kupitisha sheria ya usawa wa jinsia. Wakizungumza katika makao makuu ya vuguvugu hilo jijini Nairobi, kina mama hao ambao ni wagombea wa nyadhifa mbalimbali za kisiasa wanasema kukosa kupitishwa kwa mswada huo bungeni kunaenda kinyume na katiba na kuwanyima kina mama nafasi za uongozi. Aidha, akina mama hao wameapa kuchukua hatua nyingine iwapo Rais Kenyatta hatalivunja bunge kwa muda wa siku 21 zijazo.
Na pale mashinani mama ndiye anayeumia. Ukawe rais wa kwanza katika taifa la Kenya, uingie katika kitabu cha historia kwamba uliweza kupitisha sheria hii ya thuluthi mbili ya jinsia kina mama katika bunge la taifa.
Vikundi mbalimbali vinavyowakilisha masuala ya usawa wa kijinsia vikiongozwa na Kituo cha Demokrasia ya Vyama Vingi nchini vimeunga mkono pendekezo la kuvunjwa kwa bunge, wakisema kuwa ni jukumu la viongozi kufuata sheria. Wamewataka Wakenya kupuuza wabunge wanaomkashifu Maraga, wakisema wabunge hao wamefeli katika jukumu lililowapeleka bungeni. Sasa wanamtaka rais kuafikiana na ushauri huo na kuvunja bunge. Julians Amboko, NTV.
Na mtazamaji, umejiri wakati kuna mapumzikoni katika mtandao wa kijamii Twitter, Facebook. Unaona hapa Mark Pepela anasema ni picha ipi ya waheshimiwa kulimana makonde kwenye bunge, hawana kazi, wameanza mazoezi ya boxing. Anasema hafai katika karne ya 21. Kisha kuna Lumasa Jackson anasema Waziri Kagwe anazomea tu wananchi wa kawaida, huku wanasiasa wakiendeleza mikutano yao kama kawaida. Kauli za watazamaji hizo. Tunaenda mapumzikoni, tunaendelea na NTV jioni hivi punde.
When the world changed, it made us go back to the simple joys and love the little things even more, like serving up your best, eating together, and sharing more. Now, oh, we'll take nothing for granted and always remember to taste the simple joys. Coca-Cola. Taste the simple joys.
Geisha Aloe Vera and Honey, made with the goodness of aloe vera to calm and refresh your skin.
Be strong and last long.
So vile nasema, wacha nikubatie statistics. Niko na ngamia 1500, tunakuwa drapo ngamia na kuwa 6000, 2000 natengeneza leather, natengeneza viatu, wallet, kibeti, nauza hapa, nabatia wewe 50%. Ah, wacha niweke credit nikupigie.
Namna gani wewe? Hii mambo ya kuishiwa na credit kila saa. Come on. Nunua hiyo simu ya Vodafone. Calling fiber to fiber is 0 shillings per minute and it is not expensive. Only 2,999 Kenya shillings.
Alo hali wali wa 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 wa. Hata afadhali hiyo credit ikae ninunue simu basi.
Faibika leo na Vodafone for only 2,999 Kenya shillings. It will always be free to call fiber to fiber.
All day, we expect our mouth to do all kinds of things. That is why it needs all-round protection. New Oral-B Pro Health Toothpaste. Its advanced technology helps prevent both tooth holes and gum problems that can lead to tooth loss. It strengthens your teeth, giving them all-round protection.
Because your mouth is doing more than you think. New Oral-B Pro Health. All-round protection for your whole mouth.
I'm really glad that throughout this period of COVID, we are seeing great innovations that have come out of this country, which is really key and growing in this sector, which has been affected. They now have actually begun to innovate. They've started new films that are now being shown in different car parks where you can drive in and actually be able to experience and enjoy movies.
So, 25th September 2020, the Commission will be hosting a premiere of a local film, Uradi, which will take place at the Galleria Mall Drive-In. Turn out in large numbers and let's watch and support local content.
As a country, we are actually taking these steps to move us forward.
Naam, karibu tena mtazamaji, tunaendelea na NTV Jioni na ni mwaka mmoja sasa tangu kisa cha wanafunzi 7 kuangamia katika shule ya msingi ya Precious Talent Academy katika eneo la Dagoretti Kusini hapa Nairobi. Umekuwa ni wakati mgumu kwa familia na jamaa za wanafunzi hao ambao hadi sasa baadhi bado wanakabiliana na msongo wa mawazo pamoja na uchungu wa kuwapoteza wapendwa wao. Baadhi ya wanafunzi waliojeruhiwa bado wanaendelea kutibiwa na kushauriwa. Tukio hilo lilijiri baada ya jengo walimokuwa wakisomea kuporomoka na wanafunzi hao wakapoteza maisha walipokuwa darasani. Walioathirika wanawaomba wahisani kutimiza ahadi walizoweka ili kuwasaidia wana wao kuendelea na maisha yao, huku baadhi ya wazazi wakitaka serikali kufanikisha uchunguzi na kuwachukulia hatua za kisheria watakaopatikana na hatia ya kuzembea kazini. Na baada ya taarifa hiyo tunaelekea mahakamani ambapo mbunge wa Kapseret Oscar Sudi amekanusha mashtaka matatu yakiwemo ya uchochezi na matusi. Hii ni kufuatia matamshi aliyotoa tarehe 7 Septemba ambayo anadaiwa kumlenga Rais Uhuru Kenyatta na familia yake. Mahakama hata hivyo inashikilia masharti yaliyotolewa na mahakama kuu wiki iliyopita yakiwemo yale ya dhamana ya shilingi nusu milioni au bondi ya shilingi milioni 1 ambayo alitoa katika alitolewa ili apate kuachiliwa huru. Akiwasili mahakamani mbele ya hakimu mkuu mwandamizi Lilian Arika, mbunge huyu ameonywa dhidi ya kuhutubia hadhira yoyote ile katika kesi yake ambapo itakuwa hadi kesi yake itakapokuwa imesikilizwa na kuamuliwa. Upande wa mashtaka nao umetupilia mbali mashtaka matatu yaliyowasilishwa mbele ya mahakama wiki iliyopita, na mashtaka hayo ni pamoja na kumjeruhi afisa wa polisi, kuwa na silaha bila kibali na kukwepa kutiwa mbaroni na polisi. Kesi hiyo sasa itasikizwa tarehe 6 Oktoba mwaka huu.
Inafika mahali count 2, you have been charged with an offense of hate speech. The particular
Na chama cha Jubilee hakitakuwa na mwaniaji katika uchaguzi mdogo wa bunge katika eneo bunge la Msambweni. Wakizungumza katika makao makuu ya Jubilee alasiri ya leo, naibu rais William Ruto na katibu mkuu wa chama hicho Raphael Tuju walisema kuwa huo ndio msimamo ulioafikiwa na chama. Tuju alisema hiyo ni kutoa nafasi bora kwa mwaniaji wa washirika wao kupitia handshake, yaani ODM, kutoa wadhifa huo ulioachwa wazi baada ya kifo cha aliyekuwa mbunge wa eneo hilo Suleiman Dori.
The decision not to engage in the contest is informed by facts prevailing at the moment when we face challenges like the recent advisory by the Chief Justice that Parliament should be dissolved.
I was of a completely different view that the party should field a candidate in Msambweni, and we should have given the good lady here a chance, together with others. I'm sure she's not alone. But because of the decision that has already been made, and we want to speak from one position as a party.
Kwingineko ni kuwa katibu katika Wizara ya Usalama wa Ndani Karanja Kibicho pamoja na maafisa wengine serikalini wamezuru kaunti ya Kisii kukagua uwanja wa Gusii kwa ajili ya matayarisho ya sherehe za Mashujaa. Sherehe hizo zitafanyika mwezi ujao tarehe 20, huku Kibicho akisisitiza kwamba lengo lao ni kufanya maandalizi kabambe kabla ya ziara yake Rais Uhuru Kenyatta. Wakati huo huo, Kibicho ameonya dhidi ya vijana kutumika na wanasiasa kuzua fujo, na maafisa wa usalama aidha wametakiwa kuwatia mbaroni wanasiasa ambao Eneza chuki na uchochezi miongoni mwa Wakenya. Kibicho pia alizuru na kukagua baadhi ya miradi ya serikali katika kaunti hiyo.
So that people don't associate national celebrations only with Nairobi. So that as we rotate through the county, this could be our 10th county. We leave capacity in those counties. We leave a stadium in those counties. We leave a place that can be called a state lodge in those counties and create capacity across. By the time we do 47 counties, we shall have created enough capacity.
Na nimetupa jicho katika studio zetu za michezo, mwanaspoti wetu Joshua Makori amefurahia sana. Sherehe hizo zitakuwa zikipelekwa katika kaunti ya nyumbani. Lakini mbali na hayo, sasa tupate mengi katika kapu la matukio majimboni.
Hali ya taharuki bado imetanda katika kata ya Katiorini, kaunti ya Baringo, kufuatia tukio la usiku wa kuamkia leo ambapo afisi ya chifu wa eneo hilo iliteketezwa. Inadaiwa huenda waliotekeleza uharibifu huo ni wauzaji pombe haramu waliokamatwa wikendi iliyopita kwenye operesheni iliyoongozwa na chifu wa eneo hilo pamoja na wawakilishi wa nyumba kumi. Hakuna kilichookolewa kwenye mkasa huo wa moto, huku stakabadhi muhimu kuhusu kesi ambazo bado hazijashughulikiwa zikiteketea.
Kama mtu anaweza kuwa na guts ya kuchoma ofisi ya rais, hii ni nini imebaki ingine? Kuna watu walishikwa Juma, wengine wakashikwa Jumamosi na pombe, na Jumapili wakawachiliwa. And I suspect hawa ndio walikuja wakafanya hii kazi.
Katika kaunti ya Kiambu, mahakama ya Kikuyu ilibadilishwa kuwa kanisa baada ya washiriki wa kanisa moja la Kariobangi kuwasili kwa nyimbo na maombi. Washiriki hao walikuwa wakisubiri uamuzi wa kesi inayohusiana na uongozi wa kanisa hilo, kesi ambayo iliwasilishwa kufuatia tofauti zilizotokana na kufariki wa kiongozi wa kanisa hilo Joseph Maina. Na kwingineko katika kaunti ya Murang'a, mzee wa miaka 61 analilia haki yake baada ya nyumba yake katika mtaa wa Kiharu kuharibiwa na watu wasiojulikana katika tukio linaloaminika kuwa jaribio la kumpokonya mali yake. Francis Iregi aliyestaafu mwaka jana kutoka serikali ya kaunti ya Murang'a anasema alinunua nyumba hiyo miaka 15 iliyopita kutoka kwa manispaa ya Murang'a. Na hatimaye katika kaunti ya Nairobi, serikali imeanza kukarabati kichinjio cha Dagoretti ili kuboresha mazingira ya kufanya kazi katika kichinjio hicho ambacho kwa sasa kimejaa matope na takataka. Katibu wa ukuaji wa miji amesema mradi huo utagharimu shilingi milioni 250 na utajumuisha mifereji ya maji taka na barabara ya kilomita 3.
Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo tunaenda mapumzikoni, tunarejea na mengi, usiondoke.
Mkate kweli ni Selekta, ukikula kwanza na kachai. Tunasema mkate gani tamu zaidi, wenye afya tele tena toast zaidi, bei yake bado ni ile ile nafuu, na unapatikana karibu na wewe. Selekta. Mkate ni Selecta. And now, Selecta comes with free Zesta Jam for a limited period of time.
For more than 10 years now, One Acre Fund has worked with farmers across Kenya to give them access to quality seeds, fertilizer, and farming inputs through affordable financing options. To find out how you too can join the One Acre Fund program, dial *689#. One Acre Fund. Mkulima Kwanza.
Beats
Sensitivity pain fast with Sensodyne Rapid Action for clinically proven relief in 60 seconds.
Mi ni fundi, naelewa chuma ya nguvu ni gani. Winnie tulijuana 2010. Kila kazi akinipatia anajuanga anatumianga chuma ya standard na ni Doshi.
Chris ni fundi mzuri. Namuulizanga hii chuma una shida ukisema Doshi Doshi ni chuma aina gani? Na ndio hiyo akakuja kunitengenezea mlango, naye akaniambia Winnie, kuja uone hii ndio chuma ya Doshi. Kila mtu anapenda kitu smart. Ukitengenezewa mlango na chuma strong, utakuwa ukilala usingizi nono. Security iko sawa na akili itulie.
Jijenge na Doshi Steel, chuma ya nguvu.
Do more to protect yourself and family from viruses that remain on the clothes. Separate laundry that has been exposed and do not shake to minimize the possibility of dispersing the virus through the air. Soaking your laundry in water and hand washing powder does more to kill germs than just a normal wash. After washing, dry your clothes in direct sunlight.
They say we do the expected. We say we're more than you expect. Sunlight, more than you expect.
Looking really good.
Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee kusonga mbele na huku maziwa ya bonde la Ufa yakizidi kujaa pomoni, hatari ya kuangamia kwa wanyama na binadamu inaongezeka kila uchao. Hali hii inasababisha shirika la wanyamapori nchini KWS kwa ushirikiano na shirika la Northern Rangeland Trust kuanza zoezi la kuhamisha wanyamapori kutoka kisiwa cha Ruko, kaunti ya Baringo. Ruth Sarmwei anasimulia zaidi.
Waswahili husema uzuri wa mkakasi ndani ni kipande cha mti. Ndio msemo unaofafanua mandhari haya ya kuvutia ya ziwa lililozunguka mlima, lakini nyuma ya pazia kuna shida. Milima hii inaficha hifadhi ya wanyama ya Ruko, ambapo kwa miezi kadhaa sasa wanyama wamekuwa wakikodolewa macho na hatari ya kufa njaa kutokana na wingi wa maji yanayozidi kusonga na kuingia katika kile walichokijua kama makao yao salama.
This island was connected to the mainland initially, but due to the water level rise and they abruptly cut off this part of the mainland, now it is an island, and the forage material that is available is not sufficient to feed these animals.
Kuongezeka kwa viwango vya maji hapa ni kengele ya hatari kwa viumbe hawa. Idara ya wanyamapori imelazimika kuwahamisha baadhi ya wanyama hao kuelekea mahali salama ambapo watapata chakula cha kutosha.
Got, let's say, 8 acres at the upper part, and we've got less than 2 acres on the lower part. So that's where we are worried on the lower part at the moment, and that's where we are translocating the animals.
Kazi hii ya kuwahamisha wanyama hao nayo sio rahisi, kwani licha ya mazingira ya sasa kuwafanya wanyama hao kuwa wapole, bado uhasama wa kale wa mwanadamu na wanyamapori ungalipo. Ili kuwakamata nguruwe mwitu, maafisa wa KWS walilazimika kuweka mitego ya neti, kisha wakazingira wanyama hao na kuwafunika. Baada ya kufunikwa, wanyama hao wanafungwa midomo kwa kamba kuwakinga wasivamie binadamu yeyote wanaposafirishwa ndani ya boti. Wakati wa kumkamata mbuni ilikuwa ni kukurukakara. Ndege alionyesha ustadi wake na kuwazungusha maafisa hao. Lakini mwisho wa siku, ujanja wa nyani ukaishia jangwani. Maafisa hao walifanikiwa kuwakamata na kuwasafirisha wanyama 9 wakiwemo nguruwe mwitu, mbuni na swara pala. Licha ya kuwa KWS imewahi kuendesha shughuli ya kuhamisha wanyama wengine hapo awali, awamu hii iliwapa changamoto mpya, kwani sasa walilazimika kusafiri kupitia ziwani. Hata hivyo, twiga 8 wa aina ya Rothschild hawajaweza kuhamishwa kutoka katika hifadhi hiyo.
We will come again and we will undertake the movement of giraffes from the same area to the mainland. Giraffes are not at a threat at the moment, reason being they browse very high. Their food is still available for the moment.
Kati ya twiga hao kuna mmoja aliyezingirwa na maji katika kisiwa hiki, na wahifadhi wa eneo hili wanalazimika kupeleka chakula mara kwa mara kwa kutumia boti.
Katika maandalizi yao ya kuwahamisha twiga hao wanaokabiliwa na hatari ya kuwindwa, idara ya KWS imeanza kutengeneza ua katika bara watakayohamishia ili waweze kuwakinga na wawindaji haramu. Ruth Sarmui, NTV.
Naam, tunaamini twiga hawa watapata kuokolewa kabla maji hayajazidi. Tukiangazia hali ilivyo ni kuwa janga la korona limesababisha wengi kupoteza ajira, huku uhalifu ukiongezeka miongoni mwa vijana, hususan masuala ya unyakuzi. Hapa jijini Nairobi kuna vijana walioamua kwenda kinyume kabisa na dhana hiyo kwa kunadi uaminifu ili kupata kazi, na tumekutana na vijana hapa Nairobi ambao wameanzisha kazi ya kuhifadhi ama kuwasaidia wapita njia na kuwahifadhia mizigo yao kama vile mikoba, vibeti, mitambo na vitu vingine vya thamani.
Safari za kuingia katikati mwa jiji la Nairobi zina changamoto tele, hususan msongamano wa watu na magari. Ndio maana usalama wa mtu na mali yake ni nguzo muhimu kuzuia hasa wanyakuzi na vibaka. Nyakati hizi za kupambana na janga la korona, waliopoteza ajira ni wengi wanaorandaranda mijini. Fursa yoyote ya kunyakua mzigo wako ikijitokeza, wataitumia.
Wakati uko town na mzigo wako, unaogopa ya kwamba unaweza vamiwa, watu wamekupangia kwa jinsi fulani. So lazima utafute pali unaweza weka mzigo wako, uko na hakika kuwa ukienda hata masaa kadhaa urudi utaipata pale.
Ni taswira hiyo iliyolipa wazo kundi moja la vijana kuanza kati ya kuhifadhi watu chochote kile katikati mwa jiji. Mtu anapofika katikati mwa jiji kwa pilkapilka zenye kumshughulisha sana kiasi cha kushindwa kuzunguka mjini na mzigo wake, vijana hao humpunguzia masumbuko.
You might be having a bulky bag ama a bulky package, and they don't have enough shelf area to keep your bulky package.
Tulimpata John Kihara, mmoja wa vijana hao, akiwa katika harakati za kumhudumia mteja wao katika store hiyo ya kipekee iitwayo Shikilia Stores. Kihara alitufahamisha kwamba waliibuka na wazo hilo baada ya uhalifu kuongezeka nyakati hizi za korona kutokana na wengi kupoteza ajira au biashara kuporomoka.
Watu wengi wamepoteza job na unajua honestly ni mavijana, kama msee hana job inabidingi sometimes anatafuta kitu ya kudo. Unapata labda amejiengage kwa some things that are not so good, and so you find, for example, wanaanza wizi na nini, that increases the insecurity in the CBD.
Lakini biashara hii ina mihimili miwili muhimu kwa mteja: uaminifu kwa mteja na usalama wa mali yake anapoileta hapa.
Unatembea town uko na laptop, ukienda side zingine za town laptop inaenda. Unatembea town umebeba bag, bag inaenda. And so you find with this kind of service, it's helping the public, the streets, to keep their things secure.
You can leave your laptop, your phone, even expensive stuff more than that, and still you'll still find them there.
Vijana wanaofanya kazi hii wanasema kazi ni kazi, mradi inaleta chakula mezani, badala ya kuingia katika uhalifu au kupata masumbuko ya kiakili kutokana na magumu ya janga la korona.
Na mtazamaji anasema mtu ni utu na nafasi za kazi zipo tu, wakati mwingine huwa hatuzione lakini zipo. Kongole kwa vijana hao. Naona mmoja hapa Evans Cheche Ogechi anasema pongezi kwa vijana hao. Ogechi anasema karibuni Gusii kwa sherehe za Mashujaa. Kisha kuna mwingine hapa Samuel Waweru ndio anasema kongole kwa Shikilia Stores na vijana hao kwa kazi hizo nzuri. Na Migosi anasema kongole kwa Shikilia Stores. Jennifer Wafula, Gentrix Wafula anasema waendelee vivyo hivyo kwa pongeza vijana hao. Tuna mapumzikoni. Yoshua Makori atakuwa na dunda dunda viwanjani baada ya muda usiokuwa mrefu.
Jisort Nabonga is back and it's big.
What's your style? Whether it's a phone with a great camera, a phone with all the latest apps, or just a phone with the right price to fit your pocket, we've got you. Jisort na Bonga style yako by redeeming your Bonga points for affordable smartphones at unbeatable prices at Safaricom shops and dealers countrywide or on masoko.com. Just dial *126#, check your points balance and go shopping.
When the world changed, it made us go back to the simple joys and love the little things even more, like serving up your best, eating together, and sharing more. Now, oh, we'll take nothing for granted and always remember to taste the simple joys. Coca-Cola. Taste the simple joys.
I have to admit, I didn't like sukuma wiki when I was growing up, but now I've created a way to make sukuma wiki tastier and meatier. I simply add 2 Royco beef cubes and the end result is a rich, meaty flavor. And today, I have brought along my harshest food critics for a taste test. My kids.
More, please.
Royco beef cubes. Add 2 small cubes for a big, meaty taste.
2-year-old undeveloped kid running from sun to us. I'm experienced now, professional. I done wrestled with an alligator. I done tussled with a whale. I done handcuffed lightning, throw thunder in jail.
This is the game that is going to be remembered as the Lionel Messi match.
Last week, I murdered a rock,
Brilliant Kipchoge.
injured a stone, hospitalized a brick. I'm so mean, I make medicine sick. Last night, I cut the light off my bedroom, hit the switch, was in the bed before the room was dark. Bad. Been chopping trees. I done something new for this fight. I'm gonna show you how great I am.
Mi ni fundi, naelewa chuma ya nguvu ni gani. Winnie tulijuana 2010.
Ukitengenezewa mlango na chuma strong, utakuwa ukilala usingizi nono.
Jijenge na Doshi Steel. Chuma ya nguvu.
Kenya is known world over for its world-beating athletes such as the world record-setting Eliud Kipchoge, who is London-bound. Athletics has become the cornerstone of Kenya's image on the global scene, not only painting a perfect picture of Kenya, but also selling us as a sports tourism destination. This Thursday, the Nation Media Group will hold a live virtual Nation Leadership Forum from 7:30 p.m. on NTV. With the help of a panel of experts, it shall delve into the business of sports, sports sponsorship, and sports tourism. Nation Leadership Forum, engaging society, impacting the nation.
Ndo mbinu ya kudunda viwanjani sasa, ndio hiyo tunaenda taratibu leo, ndio maana nakuibia siri kwamba ni taratibu, ndio hiyo mbinu ya taratibu. Haraka upesi pembeni kidogo, niite Joshua Makori. Katika dhahabu ya London leo tunamwangazia bingwa Afrika katika mbio za nyika Alfred Barkach ambaye ataongoza mwendo katika makala ya 40 tarehe 4 mwezi ujao. Mwanamichezo wetu Steve Keter alimtembelea Barkach katika kambi yake ya mazoezi eneo la Kaptagat, kaunti ya Elgeyo Marakwet na kusema naye.
Daima kila kitu kina mwanzo wake. Bingwa wa Afrika katika mbio za nyika Alfred Barkach ndio mwanzo tu anaanza safari yake ya kuongoza mwendo katika mbio. Makala ya 40 ya London Marathon ndiyo yatakuwa yake ya kwanza kabisa kuongoza mwendo. Barkach amesema yuko tayari kuutekeleza wajibu huo vyema.
Naona itakuwa ngumu kwa sababu najua pace yote. Kwa sababu hata mimi niko na saa na saa iko mbele yangu, nitakuwa naona. Tuko na my colleague wengine hapo tena, kwa sababu kwa hiyo group tuko wasita.
Hata hivyo, Barkach anaelewa fika kuwa anahitaji maandalizi ya hali ya juu. Kwa sasa anafanya mazoezi kwa kutumia viatu vyake vipya vya Adidas Adizero Adios Pro ambavyo pia vinajulikana kama Majambos.
na vilivyozinduliwa hivi majuzi. Barkach anasema kuwa mbio za Prague Restart zilizofanyika mwanzoni mwa mwezi huu zilimpa changamoto.
Haikuwa mzuri sana. Nilikuwa namba 10. Lakini niliona venye makosa ilikuwa. But nilikuja juzi nikakuja kurekebisha. But sasa ninaona hata nikitest mwili hivi iko sawa.
Nyota huyu alikuwa tayari kutetea ubingwa wake wa Afrika kabla ya janga la korona kuvuruga kalenda ya michezo duniani.
Hiyo medal nimeleta siku ile, supposed to make sure hiyo tena medal imerudi nyumbani. Yeah. Hata kama ningeenda siku hiyo, nilikuwa nime make sure kabisa. Singeachilia. Suppose ingerudi. Yeah.
Bingwa huyu mwenye umri wa miaka 23 ana imani kuwa kuongoza mwendo katika mbio za London Marathon mwaka huu kutampa ujuzi wa kuwa mwanariadha shupavu wa marathon siku za usoni.
Itanipea mimi motisha. Kwa sababu nitakuwa nasikia kama unajua upace naye utakuwa unasikia utakuwa na uoga yote. Hata ya kesho utakuwa unaona kama hii kitu itakuwa rahisi in future.
Aidha, anamtaja mshikilizi wa rekodi ya marathon duniani Eliud Kipchoge kama kielelezo chema.
Mtu wa bidii na hata ni mtu mwenye anatuangalia sisi wengine tukiwa wadogo. Anatupea motisha, tunaambia tufanye namna hii. Mfollow yeye.
Steve Keter, NTV Michezo, Kaptagat.
Sasa wikendi ya tarehe 4 na 3 ni utandike mkeka, ukae chini, utegemee NTV moja kwa moja kutoka Nyayo ni Kipkeino Classic siku nzima. Alafu Jumapili London Marathon saa 2:30 asubuhi hapa NTV. Tumebuni safari hii. Sasa tuangazie hii, ni kwamba aliyekuwa mwenyekiti wa shirikisho la mashindano ya magari humu nchini Jim Kahumbura ataongoza jopo ambalo litashughulikia kurejelewa kwa mashindano hayo hapa Kenya. Mashindano ya mbio za magari ni moja kati ya michezo iliyoidhinishwa na waziri wa michezo Amina Mohamed kurejelewa humu nchini. Kahumbura ambaye alitamba mwaka wa 97 katika kitengo cha N ukipenda na akiendesha gari aina ya Toyota Celica atakuwa kinara wa jopo ambalo linajumuisha wataalam wa vitengo mbalimbali ndani ya mashindano ya magari na pikipiki. Mwenyekiti wa sasa Phineas Kimathi amesema shirikisho lake limeweka mikakati kabambe ya kuwalinda madereva, maafisa, mashabiki na wanahabari kutokana na janga la homa ya corona. Mashindano ya kitaifa ya KCB yalikuwa yamefanyika raundi mbili tu, yani ile ya Stone Athi ambayo Carl Flash Tundo alishinda na ya Nyahururu aliyong'aa Baldev Chaga kabla ya michezo kusitishwa hapa nyumbani mwezi Machi kwa sababu ya kuzuia maambukizi ya janga la homa ya corona. Moja kwa moja hadi katika anga ya mataifa sasa, na ni kwamba miamba wa Italia Juventus wamemsajili mshambulizi Alvaro Morata kwa mkopo kutoka Atletico de Madrid ya Uhispania. Morata mwenye umri wa miaka 27 amerejea kuichezea Juve msimu huu wa mwaka 2020 na 21. Hata hivyo, mabingwa hao wa Serie A wanaweza kumwongezea mkataba wa mwaka mmoja zaidi au wamnunue kabisa kwa kitita cha makubaliano kati yao na Madrid. Nyota huyo alichezea Juventus kati ya mwaka 2014 na 2016 ambapo alifunga mabao 27 baada ya kushuka uwanjani mara 93. Wakati huo huo, Wolverhampton Wanderers imemsajili mlinda ngome Nelson Semedo kutoka Barcelona kwa kima cha pauni milioni 37. Semedo mwenye umri wa miaka 26 na aliyechezea Barca mara 124 ametia saini kandarasi ya hadi mwaka 2023. Tusalie England kule, na ni kwamba Manchester United itakutana na Brighton au Preston katika raundi ya 4 ya kuwania kombe la Carabao. United ilisonga mbele baada ya kuinyuka Luton Town mabao 3-0 ugenini Kenilworth.
Wa Bayern Munich, mabingwa wa Ulaya hao, yule ni Manuel Neuer, tena ni kipa, na mshambulizi wake ambaye anaenda kuchimba mabao wakati analinda ngome, huyu ni Robert Lewandowski. Wameorodheshwa kuwania tuzo ya mchezaji bora kabisa wa shirikisho la kandanda barani Ulaya, UEFA. Aliongoza Liverpool miaka 30 kukata utasa na ukame, wakashinda taji la ligi kuu ya England. Kocha wake Jurgen Klopp anawania tuzo ya kocha bora kabisa. Sasa hiyo ni siri tu nimekuibia upande wa kule Ulaya. Siri hapa nyumbani ni kwamba mtendee mtu kitu kile unataka pia akutendee. Kama ni wema, wewe tenda wema, utarudishiwa wema. Ukiamua kutenda mabaya, malipo yake ni hapa hapa duniani. Kwa hiyo ni muhimu kutomuhini mtu, manake ukimuhini mtu utakuja kuhiniwa pia. Wakasema Waswahili kwamba muhini na muhiniwa njia yao huwa ni moja. Niite mwanaspoti niridhike zaidi. Dani Mule, una jambo?
Naam, Joshua Makori, nasikia unasema kwa jazba kuu umefurahia sana kwamba sherehe za mashujaa zinapelekwa kule nyumbani Gusii. Najua
Itakuwa starehe kubwa sana. Mkubwa wangu hapa NTV asikie kilio, anitume kule wakati huo wa mashujaa. Itakuwa starehe.
ni kilio cha haki. Basi na hivyo Joshua Makori amegongelea msumari wa mwisho hapo, amesema kumpa ni kumpa asiyekupa, manake kumpa akupae ni kulipa. Lakini mbali na hayo, kesho katika gazeti la Taifa Leo kuna baadhi ya masuala ambayo atakuwa akiangaziwa, na mojawapo kichwa kikuu cha habari ni kuhusiana na Hasla, ambayo itakuwa inasema kwamba Hasla akunja mkia, taarifa ambayo inaashiria misimamo ya hivi karibuni ya naibu rais William Ruto kuhusiana na maamuzi ya chama cha Jubilee na serikali, na pia kutokuwa na taarifa kuhusiana na masaibu ambayo yanamwandama Seneta Malala pamoja na taarifa nyingine kemkem. Kwa hivyo usikose kujishikia nakala yako ya gazeti hilo la Taifa Leo hapo kesho. Lakini mtazamaji, mbali na hayo, tukimalizia tu ni kwamba naona Honorable Fedha Moffat katika mtandao wa kijamii anasema kwamba anatazama akiwa Cheptulu kule Vihiga. Kunaye Osman Said ambaye anasema kwamba anauliza mwongozo wa kurudi shuleni utatolewa lini, na kama ulivyokuwa ukiona picha hiyo ilikuwa ni ya gazeti la Taifa Leo, nakala ya hapo kesho. George Oginga Marisoi wanauliza wale vijana wameonyeshwa Nairobi wako wapi, wale ambao wanafanya kazi ya kuwawekea wapita njia mizigo, na ni vijana ambao wanaaminika kabisa kufanya shughuli hiyo. Kuna Godfrey Obiero pia anasema kongole sana kwa vijana hao, na John Mwasame pia anasema safi sana na kazi nzuri kwa vijana hao. Nitamalizia na Lusuli Joffrey ambaye anasema kama Wakenya maisha yetu daima yako hatarini. Ikiwa wewe ni Mkenya daima maisha yako yako hatarini. Anajibu taarifa kuhusiana na Seneta Malala. Mimi ni Daniel Mule, la ziada sina. Kwa niaba ya wote walioshiriki katika lugha ya ishara hii leo tumekuwa naye David Agondoa kwa niaba ya mwelekezi wangu Mike, na vile vile mtayarishi ambaye ni mkuu wa kitengo hapa Salim Swali. Tunasema shukrani na kukutakia utazamaji mwema wa vipindi vyetu hapa NTV. Tukutane wakati mwingine.
This is NTV.
I help women find independence by training them in fish farming. It's tough on my back, joints, and can cause headaches. Panadol Extra relieves multiple types of pain.
If symptoms persist, seek medical advice.
Hiyo
When you buy a bar of Cadbury Dairy Milk chocolate, you can help change the story. That's because we will use part of the proceeds to donate milk to less fortunate children across our beautiful country. Let us come together and show the generous spirit that is inside of all of us. Cadbury Dairy Milk. There's a glass and a half in everyone.
When the world changed, it made us go back to the simple joys and love the little things even more, like serving up your best, eating together, and sharing more. Now, oh, we'll take nothing for granted and always remember to taste the simple joys.
Coca-Cola. Taste the simple joys.
Boy, enda pale. Simama pale. Leo umenifanya niamini.